Mtoro TV.
Asalamu alaykum. Nikushukuru sana Sheikh Mkuu na Mufti wa Tanzania mzee wangu Dr. Bakari Zuberi bin Ali, lakini wewe pamoja na viongozi wote, bila kumsahau mwasilishaji aliyetoka kuwasilisha hapa na ambaye somo lake tumelielewa sana. Tunakushukuru sana Sheikh Jongo kwa maelezo mazuri sana. Lakini washukuru sana pia watumishi wenzangu wa umma ambao nawaona hapa wakiwakilisha jeshi la polisi. Kwanza Mufti niwie radhi, ilikuwa ni jana, mimi ndio kwanza nimeiona barua. Sasa nikasema hii nimechelewa kwa uzembe wetu wenyewe kwa kutoingia ofisini mapema. Kwa hiyo lazima sasa hii tuigharamie kwa kwenda. Kwa jana tumepiga simu kidogo ikawa imechelewa kidogo, ili angalau kupata sasa taarifa sahihi ya kuhusiana na semina hii au kongamano hili kubwa ambalo mmeliandaa. Kwa jambo la kwanza nishukuru sana kwamba mmeandaa kitu ambacho ni kikubwa sana na ambacho kina msaada na mchango mkubwa kwenye uongozi wa kiserikali, ukiachana na kwenye mambo ya dini, kwenye mambo ya kiserikali. Kama mlivyokushasema kwamba hata sisi serikalini tunapokea mambo mengi sana, lakini ambayo yanahusu haya ya mambo ya kuvunjika kwa ndoa. Mimi baada ya ndoa yangu, mimi baada ya hivi, kwa hiyo yanakuwa ni mambo mengi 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 kweli. Lakini kwa kuwa sikuwepo kutoka asubuhi, naamini mambo mengi yamezungumzwa, na kama Mheshimiwa Waziri pia alikuwepo, manake mambo mengi yamezungumzwa sana. Na bahati nzuri pia mashehe wetu hawa wamezungumza mambo mengi na kwa sababu pia nimebahatika kwa hili wasilisho la mwisho, pia angalau tumeendelea kujifunza sana. Lakini Mheshimiwa Mufti, kwa sehemu kubwa mada hii ni kubwa na mimi naiona kama vile wazo kubwa zuri, ila limejiminya kwenye eneo dogo. Nilikuwa natamani sana kama ungetanua zaidi wigo, pengine hata kabla ya kwenda huko kwenye kanda zingine. Kwa kweli kwa ukubwa wa wazo hili, na mimi mkuu wa mkoa nitakuchangia Mufti milioni 10 ili angalau uweze kuliendesha zaidi. Kwa hiyo wiki lijalo tutawasiliana ili na sisi tufikishe mchango wetu kwa ajili ya kurahisisha shughuli hizi ambazo nimeona zinakwenda kikanda. Lakini yote hii ni kwa sababu ni wazo zuri mno, kama nilivyosema, zuri zuri sana. Labda jambo la kwanza tu nizungumze tu kwa haraka, kwa kuwa sikuwa na kitu chochote zaidi ya kuja kukimbilia kufunga vitu ambavyo nimekushazungumza. Ukiangalia umri wa Mufti na wazee wengine walioko hapa, wana experience kubwa sana kuhusu mambo ya ndoa. Lakini ukituangalia sisi ambao bado ni vijana, tuna experience ndogo sana mambo ya ndoa. Tuna experience ndogo sana pia mambo ya ndoa. Lakini sasa ukiuliza nini kinachopelekea ndoa kudondoka, kuvunjika, kupena talaka, mimi swali hili ningeanza kwa kujiuliza nini huwa kinasababisha ajali kutokea barabarani. Mtu mmoja angeniambia ni spidi ya dereva, na huko nako ningesema ni spidi ya wanandoa. Nini kinasababisha kingine kutokea ajali barabarani? Mwingine angesema usingizi wanaoupata madereva, na huko nako ningesema ni usingizi wa wanandoa. Mwingine angesema nini kinasababisha, ningesema uzembe wa madereva, huko nako ningesema kuna uzembe wa wanandoa. Kwa hiyo nimeanzia hapo kwamba sababu zinaweza kuwa ni nyingi sana, lakini zimejikita katika masuala mbalimbali, katika masuala ya kiutamaduni kwenye cultural aspect, lakini zimejikita katika masuala ya kijamii, zimejikita katika masuala ya kisheria, zimejikita katika masuala ya kisaikolojia na kadhalika na kadhalika. Labda nianze tu na sababu ya kwanza tu ya kisaikolojia. Unapooa au kuolewa, kuna mahali nilisema mwanamke, wanaume wakija kutaka wanakuwa na sera kutaka kukuoa, mara nyingi wewe unaweza kujisemesha kwamba huwa unataka mwanaume wa aina gani, halafu kwa bahati mbaya sana Mwanaume akakusikia unachokitaka, na kwa mantiki hiyo unakuwa tayari umekwisha onesha unachokitaka. Kwa hiyo kwa lugha nyepesi wanasema umeonesha password ya unachokitaka, na kwa mantikio baada ya muda sasa ni muda wa watu wengi matapeli ambao wewe hutajua kama ni matapeli, kwa sababu wataishi katika zile tabia unazozitaka. Mwanaume kwa mara ya kwanza amekuja, unasema mimi kwa kweli huwa sipendi kabisa mtu anayekunywa kunywa pombe. Basi yule bwana anajua, kumbe nikienda nimekunywa pale ni hatari. Kwa anachokifanya kila mnapokutana naye atahakikisha anafika kwako akiwa hajanywa pombe. Lakini unasema mimi kwa kweli huwa sipendi kabisa mvuta sigara, mimi huwa sipendi kabisa mtu ambaye si mtu wa ibada. Basi wakati mwingine akija anajua kabisa leo niende nimeshika kabisa vifungu vya kwenye Biblia au vya kwenye Qur'an tukufu. Nikifika pale basi naanza navyo kwanza, alafu ndio tunakaribia ndani. Sasa mazingira haya ndiyo yanayokuja baadaye kusababisha mwanamke kupata sasa moja wanaume ambao waliweza kuishi katika yale aliyokuwa anataka mwanamke, lakini hakika haikuwa tabia yake. Sasa baada ya muda ndio sasa unakuta baada ya miezi mitatu minne anarudi nyumbani amelewa. Baada ya miezi mitatu minne msikitini hakujui wala kanisani hakujui. Baada ya miezi mitatu minne tabia ile ambayo ulianza kwa kumwelekeza kwamba hutaki watu wa namna hiyo, yote ambayo ulikuwa huyataki yanakuwa yote yamerejea ndani ya nyumba. Sasa wewe unasema kuna shetani gani huyu ambaye ameanza kama kumloga mume wangu? Hakuwa hivi. Kumbe hapana, ndivyo alivyokuwa, ila aliigiza kwa nia yake njema tu ya kutaka kukupata wewe, lakini hakuwa na malengo mengine yanayohusu kuendeleza familia na yanayohusu kufanya vitu fulani. Kwa hiyo kwangu mimi kuniuliza, jambo la kwanza ambalo linasababisha ni kwamba mwanamke ni kujitahidi sasa, wanasema kutoonesha kwanza kile ambacho wewe unadhani unawishi, alafu kwa muda wako jipe muda wa kustadi na kusoma. Kama ni mwanaume mmoja wawili ambao wamekuja, basi utawagundua ili angalau sasa uweze kufanya hitimisho linaloweza kusaidia ndoa kuishi. Kwa hilo ni jambo la kwanza ambalo mimi kwangu naliona. Lakini jambo la pili ambalo naliona ni kwamba katika hilo hilo wewe unaweza ukajenga mategemeo. Mwanaume unaweza ukajenga mategemeo au mwanamke anaweza kajenga mategemeo. Kwa mfano, mimi niwahi kuwa na kijana mmoja anasema, bwana, mimi siwezi kwenda kuoa mwanamke anayetoka kwenye familia maskini. Kwa hiyo kazi yake ni kwenda kuwinda familia ambayo binti atakuwa anatoka angalau kwenye familia yenye rutuba. Sasa wakishaoana, kinachokuja kutokea, mwanamke sasa anakuta kila jambo anategemewa yeye, kila jambo anategemewa yeye tu, kwa sababu mwanaume hakuwa mwazo wakati anakwenda kuoa. Kumbe yeye lengo lake kubwa halikuwa kwenda kuoa labda kwa ajili ya masuala ya ndoa na kila kitu, ilikuwa ni kwenda kuoa ili kupata mteremko wa maisha yake. Sasa mkishaingia kwenye ndoa, baada ya muda unakuta sasa anayekata tamaa kwa haraka sio yule mwanaume, anayekata tamaa anakuwa ni mwanamke, kwamba sasa kila anachokipata naona huyu bwana malengo hana, mawazo hana, kila kitu ananiambia mimi ndio nitoe. Sasa baada ya muda unakuta mwanamke amechoka, na wakati fulani anakuwa pengine hata ndio wa kwanza hata kwenda kuomba talaka. Kwa hiyo matarajio ndani ya ndoa huwa yapo kwa pande kubwa mbili. Wapo wanawake ambao wanaolewa wakidhani watapata pakubwa, na wapo wanaume ambao wanaoa wakidhani pia watapata pakubwa. Kwa mambo yanapozidi kwenda kwenye ndoa, wanajikuta kile kitendawili hakipo vile ambavyo walikusudia. Kwa hiyo hapo inafika wakati ambapo mmoja kati yenu wawili basi anaona kabisa maisha haya hayana dira. Kwa hiyo inakuwa ndio mwanzo pia wa kuanza kuomba talaka na mwisho wa siku pengine ndoa kuweza kuvunjika. Lakini jambo la tatu, imeingia pia tabia. Mimi pia na rafiki yangu na kaka yangu mmoja ambaye yeye ni Mkristo sana, lakini ilifika kipindi ambapo firstborn wake Alimpenda binti wa Kiislamu. Sasa mtu mmoja akamwambia, bwana, kwa nini usimzuie? Yule baba yake mwenyewe akasema, bwana, unajua watoto hao wamependana wenyewe. Sasa kitendo cha baba kusema watoto hao wamependana wenyewe ilikuwa ni ulinzi mkubwa sana wa ndoa. Maanake ni kwamba huyu bwana, huyu mzazi angelisema hapa hapana. Maanake ni kwamba moja kitu kinachosababisha pia ndoa nyingi kuvunjika ni zile ambazo wazazi walimwamlia kijana binti au mwanaume wa kuolewa naye, kwamba bwana, sisi usituletee Mkristo, usituletee Muislamu, usituletee Mgogo, usituletee sijui Mchaga. Sasa unakuta mwisho wa siku, au huyo sisi hapana, hebu kahangaika hangaike zaidi. Sasa inafika mwisho wa siku ni kwamba kwa kuwa haikuwa kwenye matamanio yake hasa, ile conclusion haikufanywa na yeye, ilifanywa kwa kuchangiwa na wazazi, basi michango hiyo mingine huwa inapelekea ndoa pia kudondoka. Kwa hiyo hizo pia ukitaka kuangalia na wale ambao ndoa zao zimevunjika zingine, huwa kwa kweli kikubwa ni hicho. Umaskini huu ni mbaya. Alikuja baba mmoja pale ofisini, anaambia, bwana, mimi kiukweli mama huyu ninampenda, lakini nimegundua mzigo nilionao ni mkubwa sana kwa upande wake, yaani karibu kila jambo naambiwa mimi ndio nifanye. Sasa nikaona hapana, ngoja niombe talaka, nigawe talaka, mimi nitaendelea tu kumhudumia yeye kama yeye na watoto wangu, lakini huko kwingine sihitaji. Kwa hiyo kinachokuja kutokea ni kwamba wa ndugu wa yule mama wakitaka kuja nyumbani, baba anakuwa mkali. Kwa nini? Anasema mimi na mzigo mkubwa sana. Kwa hiyo haya mambo pia ya umaskini katika pande zote za kifamilia huwa na yenyewe pia huwa ni mianzo mikubwa sana ya ndoa zetu kudondoka. Lakini umasikini ni jumlisha na neno uchoyo. Uchoyo ukitamalaki ndani ya familia zenu, mwisho wa siku ni ndoa kudondoka. Na uchoyo katika hali ya kawaida, na kwa sababu tu ya muda siwezi kuueleza sana, lakini uchoyo ambao pia huwa upo ndio kama hivi ninavyosema kwamba labda wazazi au ndugu wa upande mmoja wakitaka labda kufika kwa nyumba yako na vitu vingine vya namna hiyo, unakuta mwingine anachukia na kuliona kama hilo chukizo. Kwa hiyo baada ya muda hamtaweza kuvumiliana. Sasa hapo napo panakuwa kidogo pana tatizo kubwa sana. Na jambo jingine labda tu la mwisho ni kwamba Tanzania na duniani tuna mifumo mikubwa miwili. Kuna mfumo ambao tunaita ni mfumo wa kiume na ule mfumo wa kike. Maana yake wanasema kuna ile patriarch system na matriarch system. Sasa kwenye patriarch system tunasema kwamba huu ndio mfumo ambao ulidominate kwa miaka mingi, mfumo jike. Na hii mtaiona mahali pengi kwamba hata confidence ya mwanaume wakati mwingi kuona yeye ndiye kichwa cha familia, kichwa cha familia, kichwa cha familia, ni kwa sababu power hiyo ameipata kwenye misingi ya kitamaduni, lakini hiyo power pia ameipata kwenye misingi hata vitabu vya Mungu vyenyewe. Sasa hii mifumo hii ambayo imetumika kudominate huku na misingi mingine ambayo imetumika pia mfumo mwingine kuwa chini, hii mifumo na yenyewe ukiangalia vizuri huwa ni sababu kubwa sana pia kudondoka kwa ndoa. Na ndio maana sasa hivi kunakuwa kuna msingi wa kusema hebu mwanamke awe na 50 na sisi tuwe na 50 katika zile haki. Lengo kubwa ni kwamba kama kuna majukumu yanayoweza kufanywa na mwanamke na majukumu yanayoweza kufanywa na mwanaume, basi yaweze kufanyika tu vizuri pasipo kuogopana. Lakini leo hii ukiangalia kuna mambo mengi ambayo yapo. Ukifanya jukumu fulani, ukiwa kikuta unaogesha mtoto, anasema huyu jamaa amekuwa zezeta ndani. Wakikuona unapika, sema huyu jamaa amekuwa zezeta ndani. Wakikuona unafua nguo za mtoto, huyu jamaa amekuwa zezeta ndani. Sasa kuna ishu ya kijamii ambayo na yenyewe imekuwa ikichangia sana kutokana na haya, wanasema pressure kutoka nje. Yule mwanamke gani bwana, yule mwanaume gani? Ehe, unaanza kupokea sasa. Kwa nini ufue nguo bwana? Kwa nini uogeshe mtoto bwana? Au lazima amekuwekea dawa wewe. Basi baada ya muda, kwa pressure hiyo ukiyaelewa hayo ya nje, unafika ndani unajikuta kweli unaanza mambo ya ajabu ambayo hayana msingi wowote.
Lakini jambo zito sasa katika yote ni kwamba kiwango cha kuvumiliana kimeshuka sana. Sasa uvumilivu, ile tolerance imeshuka sana. Leo hii unakuta kajambo kadogo sana ndoa imevunjika, kajambo kadogo sana ndoa imevunjika. Na kama alivyokushasema shehe, tofauti kabisa na kizazi cha nyuma. Leo kitu kadogo sana. Jana nilikuwa kwenye sherehe ya kijana mmoja pale, Bwana Barnabas, msanii wetu, alikuwa anafunga ndoa yake. Nikamwambia mimi huwa naona wasanii wengi ndoa zao hazifiki popote, na nikamwambia nadhani kwa kuwa nyewe ni wasanii, basi hako ka kipengele ka kisanii huwa mnakapeleka mpaka kwenye ndoa. Yaani unaweza ukafunga ndoa alafu kaja kutugeuka kwamba ulikuwa unaigiza tu kwa ajili ya kuperform muziki ambao ulitaka kuuzindua. Kwa sababu kwa nini ndoa haidumu na umekwenda kufunga msikitini, umekwenda kanisani? Sasa kwa nini ndoa hiyo isidumu? Kwa hiyo nikawa na neno pale kwamba ni vizuri mkawa mnaliangalia vizuri sana hilo. Lakini mwisho ni kwamba ili ndoa iweze kuishi, basi wewe mwenyewe unahitaji kuwa serikali imara. Kabla kabisa, mimi huwa namwambia hata mke wangu kwamba hivi leo hii mimi nikaanze kumuuliza mzazi wangu, na mzazi anakuwa ndio msuluhishi. Lakini nikamwambia angalieni watu ambao wameoana, wazazi wao wote walishafariki. Je, nyinyi msuluhishi wenu atakuwa ni nani? Kwa hiyo ukiona kila kitu kadogo mtu nakwenda kwa baba, ngoja nisemelee kwa mama, basi ujue hapo napo pana tatizo. Kwa hiyo hizi ndoa mara nyingi mlinzi mkuu ukimwacha Mungu mwenyewe mbinguni, mlinzi mkuu ni wewe na mkeo. Mkishaanza kuona mmefika stage mnaluka ndani ya nyumba hii iliyofungwa kuta, mmeshafika kwa mufti, mmeshafika kwa mwenyekiti. Mara nyingi mnapooana anasema baba anaongea, mama anakuwa amenyamaza. Baada ya muda mwaka mmoja, mama anaongea na baba anaongea. Baada ya miaka 5 baba anaongea, mama anaongea, watoto wanaongea. Baada ya miaka 7 watoto wote wanaongea, mjumbe naye anaongea. Haiwezekani baada ya muda mnaongeza watu tu, baada ya muda tena mufti naye anaongea. Sasa ukishakuta liko huko juu, huko ni kwingine zaidi. Manake ni kwamba wewe ndiye unayeongoza, ndiye unayeongeza idadi ya watu wanaoisemea ndoa yako. Lakini tusimame imara kwa misingi yote ya kidini. Lile ambalo mnapaswa liwe la kidini tulichukulie kiudini. Mimi nakumbuka Mheshimiwa Mufti, wakati Yesu anazaliwa alikuta Israeli ikiwa inatawaliwa na Roma. Basi wale wa Israeli wakawa wanafurahi kweli kwamba wamepata mkombozi. Na Yesu alipokuwa mjanja hakutaka kuzungumzia kabisa masuala ya Roma kuitawala Israeli. Sasa wakapiga kelele wakasema, Yesu, hivi Yesu, kuna haja kweli sisi tuendelee kutawaliwa na Roma? Na kuna sababu yoyote tuendelee kutumia shilingi hii? Yesu akawaambia, hebu leteni shilingi. Wakampa. Hebu geuza, na picha ya nani? Na picha ya Farao, ya nani? Ya Kaisari. Akasema basi sawa, ya Kaisari mpeni Kaisari na ya Mungu mpeni Mungu. Manake ni kwamba kwenye ndoa lazima ujue mipaka. Ukiona kila siri ya ndani inapaswa kutoka, nyewe bado hamjakomaa kwenye ndoa. Kwa hiyo ya kwenye ndoa na kifamilia yawe ya kifamilia, na tunapokuja kwenye nyumba za ibada, msikitini na kila kitu, hapa sio sehemu. Na tukifanya hivyo, tutapunguza kazi kubwa sana kwenye mabaraza ya usuluhishi, tutapunguza kazi kubwa sana kwenye mahakama hizi zetu tulizonazo, tutapunguza sana kama sote tutajitambua mapema na kwamba kwa nini ulikwenda kuoa. Na uzuri wa falsafa ya kuoa inaanza mwanaume. Mwanaume ndiye anaye develop wazo, dada anataka kuoa. Sasa wewe tena baadaye tena wewe mwenyewe unakuja unasema mimi sihitaji wewe mwanamke uendelee kuwa mke wangu. Sasa mtihani ulitunga mwenyewe, ukajiwasaishia mwenyewe, alafu na ghafla unasema sitaki, marking scheme hii ulioandaa mwenyewe. Hiyo ni sawa kweli? Kwa hiyo sio sawa. Kwa hiyo tangu mwanzo basi ungeweza kuchagua, na kama utaona yule wa kwanza hafai, basi pia ungeweza kuangalia vitu ambavyo vinawezekana zaidi. Kwa baada ya kusema haya, Mheshimiwa Mufti, mimi sikuwa na mengine mengi.
Najua kabisa kwamba kwa asubuhi mambo mengi yatakuwa yamezungumzwa, lakini ahadi yangu iko pale pale kwamba wiki lijalo tutawasilisha hiyo milioni 10 ili angalau iweze kusaidia katika shughuli hii ambayo kwa kweli tunaiona ni ya kitaifa. Huu mjadala ni mkubwa na kwa kweli ni kilio. Na jambo la pili ambalo nadhani ningekuwa na wanasheria wetu hapa linatutesa ni swala la mirathi. Mirathi ni swala linasumbua sana. Sahihi zinafojiwa huko za kila aina. Akina mama wananyang'anywa mali. Yaani limekuwa ni janga kubwa hata lieleweki kifanyaje. Ukienda Kisutu huko ndo unazikuta sarakasi karibu 800 pale. Yaani unakuta hafai limeondoka huku limehamia huku, huku limepotea, basi yani ndio hivyo. Kwa hiyo nadhani hata mheshimiwa jaji mkuu alishaliona hilo na aliahidi kwamba atatoka na proposal fulani ambayo itaendelea kusaidia sana. Sasa ukiangalia yote haya nayo yanasaidia, kwa sababu kama hao watu wawili walikuwa wanapendana katika ndoa zao, alafu mmoja baada ya kufariki, alafu ndugu wanageuka ghafla wanakuwa ni adui wa huyu, maanake ndio unaweza kujua kwamba ndoa, mvunja ndoa mwingine huwa ni nani? Ni familia yenyewe. Kwa hiyo familia yenyewe huwa pia ni mvunja ndoa, na hili limekuwa nalo ni sugu kweli kweli, na linaonekana mara baada ya mmoja kupoteza maisha, na bahati mbaya sana akipotea mzee, basi mama unakuta kwa kweli hali inakuwa sio nzuri. Kwa hiyo wengi tumekuwa tukiwashauri kwa sasa kwamba kama unampenda mkeo vizuri, basi hata kwenye mali mnapochuma kwa pamoja, andika jina lake. Leo andika tu jina lake, wala hakuna shida, ili mwisho wa siku basi hata kama kimetokea cha kutokea cha unyang'anyi kinakuwa kiko kwenye jina ambalo hatusemi nani anawahi kufa, lakini tunayaona kwamba kwa sasa imekuwa ni kitu kinachotesa sana, kinatesa kweli na kinatesa. Na uzuri ni kwamba wanaume wengi, mimi nilipotoka pale ofisini, wanaume wengi wana kesi nyingi za kukimbia watoto, za kutolea watoto, wanaume wengi. Lakini hakuna, sijapokea mwanamke aliyetelekeza familia hata siku moja. Kwa hiyo ukimhudumia mwanamke kwa lugha nyepesi, umekihudumia kizazi chako mwenyewe. Takbir! Asante sana.
Asante kwa Mtume Muhammad.
Hii ni Mtoro TV.